Wewe vipi mzee?
Fresh. Rangi ujue hii. Hapa haijashika vizuri. Rangi hii hapa inabidi tuonge tubadilishe rangi hii, maana rangi hii wewe si umeona inapauka sana, udongo una chumvi huu. Vipi lakini? Fresh. Vipi? Yaani mimi nilikuwa naangalia tu hii rangi nini? Iendelee kuwa rangi.
Uko unaangalia rangi au sio? Mwanzo lini kuangalia rangi wewe? Hii nyumba umehamia leo?
Mna muda ndugu yangu, wewe unaelewa muda mrefu sana. Lakini sasa hapa nilikuwa naangalia jinsi ya rangi hii, kama anaweza akaja kuilipea hii, alipee nyumba nzima hii.
Baba mwenye nyumba.
Vipi jamani, mume wangu, mbona kuna kelele hapa?
Nilikuwa namwambia hapa.
Unajua huyu anataka kuona watu kama watoto wadogo. Sawa, mimi nimemkuta hapa amekaa anachungulia. Sasa mimi nikawa nashangaa kwa sababu nimekuja muda mrefu sijaja saa hizi.
Mimi
Mimi nimekuja hapa na kuona matendo yako yote. Sasa naangalia anachungulia nini, tunakukuta wewe kumbe unachuma tembele pale. Sure. Saa hizi anakuja kuniambia eti masuala ya rangi. Kwenye hii nyumba huyu ana muda gani?
Shemeji, mimi umeniona kweli? Mimi
Sasa wewe atakuonaje kati anaangalia kule anachuma tembele?
nilikuwa naangalia jinsi gani baba mwenye nyumba tukiongea naye aje tulipee hii rangi tupate rangi mpya. Si ndio hivyo shemeji bana?
Haya. Kwani ukuta uko hapa tu, umeshindwa kwenda kuangalia ukuta ule, umeshindwa kwenda kuangalia ukuta ule kule?
Vipi kwani? Kuna tatizo gani?
Ndo
Mbona mambo ya kishamba wewe? Mtu mzima una ndevu unajishika unashindwa kujiheshimu.
ndugu yangu, mimi nimefanya nini sasa eh?
Kevo. Kuna tatizo gani?
Huyu mwanaume wako unajua ana mambo ya kidwanzi sana, sawa? Yeye anafika hapa, mimi mke wangu yuko pale anachuma tembele, sawa? Yeye ametoka huku anachungulia. Mimi nimekuja hapa muda mrefu nimekaa namwangalia. Alafu anakuja kuniambia eti sijui ukuta sio nilikuwa nakagua rangi, ulikuwa unakagua rangi wewe fundi?
Umesikia?
Wewe fundi?
Subiri basi, wewe mwanaume mwenzangu bwana,
Mume wangu basi yaishe.
Ana mambo ya kishamba huyu.
tusizalilishane bwana.
Siku nyingine atakuja kukuchungulia chooni.
Hamna.
Alafu vijana kama hawa ndo hawana faida yoyote kwanza kwenye nchi. Sasa mtu kama anachungulia chungulia watu anachungulia ili iweje sasa?
Lakini sasa
Yaishe tu mume wangu, usipende malumbano.
Weka uko sawa kweli? Mimi mume wangu anamchunguliaje mke wako?
Sasa wewe unafikiria ni mdani yeye?
Eh? Yeye anamchunguliaje kwa mfano?
mimi namchunguliaje mkeo wewe hapo?
Kwa hiyo mimi nimdanganyia mke wako, nani mume wako mimi?
Itakuwa wewe muongo, wewe ni muongo.
Wewe muongo
Mimi mume wangu namjua vizuri sana, hawezi kufanya tabia za namna hiyo.
kabisa, mimi siwezi kufanya hizo tabia.
Hawezi.
Mke wangu mwenyewe ananijua. Mimi nilikuwa naangalia design gani ya kutoa rangi, na hata kama mtu nimemwangalia, ujue nimemwangalia kwa macho yangu, nimefocus.
Wewe. Wewe tumekaa hapa ndani muda gani?
Wewe angalia.
Nisha kumsingizia kitu? Nisha gombana naye? Iweje leo kunimwambia hivi?
Mume wangu basi tu labda.
Kevo. Ni kweli?
Inaweza kaa kweli. Kwani hata kama ikiwa kweli wewe unaweza kufanya.
Eh?
Wewe
Hivi Kevo.
mke wangu huja
Wewe Kevo. Hivi
Nini? Wewe unajiona? Hivi wewe kweli unajiona na huyu jinsi alivyo? Mimi nilikuwa nachungulia kwa sababu huyu alivyo tofauti na wewe mke wangu sawa, lakini hujajazia.
Wewe jamani, jamani.
Mimi kuna vitu nimeviona hapa, ndio maana nimeshawishika hapa, nikakaa hapa nachungulia.
Alafu unaongea kirahisi rahisi tu eti wewe ukajazika mke wa mtu unasema ukajazika.
Kaka, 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 samani, samani.
Eh.
Nani?
Kwema.
Wema kabisa.
Hamna ukwema wote. Huyu jamaa ana mambo ya kishamba. Amekaa hapa, mke wangu yuko pale anachuma tembele, yeye anakuja anamchungulia. Sasa mimi nafika hapa naanza kuniambia masuala rangi.
Nani alikuwa anachungulia?
Nani alikuwa?
Si huyu?
Alikuwa hapa?
Mimi.
Wewe naheshimu ndevu basi ukaona unazungumza.
Eti.
Hapa mtu anaweza kuchungulia hapa? Hapa.
Mwongo huyu blaza huyu.
Kwa hiyo mimi namdanganyia huyu.
Aibu, kaa hapa, kaa hapa.
Weka hapo chungulia, msikilize.
Kaa, chungulia.
Sivi?
Hapo ulikuwa unachungulia nini wakati wote tunakuona?
Jinsi yeye alivyokaa na yule mtu aliyekuwa anamwangalia kule.
Wewe una wivu, huo wivu. Yaani ujue wanaume wenye midevu, mibaba miwili mikubwa hivi, wanakuwa wana kolomelo dogo. Wewe una kifua cha kustahimili vitu.
Kabisa ndugu yangu.
Yaani huyu haya mfano. Huyu amekaa anaangalia hivi.
Mimi.
Hii inaitwa Cosma.
Cosma.
Mtu anaweza kawa anaangalia huu urefu uko sawa, uko sawa.
Na
Sasa huyu ni fundi mpaka aangalia hivi.
Huwezi jua kama mtu anabadilisha fani. Kama mtu anabadilisha fani,
mimi nilikuwa
Kevo.
huwezi ukasingizia watu tu.
namwambia huyu, eh?
Kevo, lakini mbona unanifanyia hivyo? Kwani mwanamke kanizidi mimi? Yaani niangalie. Eh?
Wewe.
Mwanamke mwenyewe mfupi, yani kanizidi mimi.
Mwanamke gani?
Eti nani shemeji wewe,
Mwanamke gani?
Si huyu?
shemeji.
Dada hebu geuka.
Shemeji.
Okay.
Huyu ndo mke wangu.
Wewe muongo wewe alichokuzidi uone. Wewe umemzidi urefu tu. Wewe umemzidi urefu, una chochote. Chochote ulicho wewe fanya masiala nini?
Nenda ndani bwana, nenda ndani. Nenda ndani, nenda ndani, nenda ndani, si tuongee.
Sikiliza blaza, huyu hajawa anamchungulia na hata kama alikuwa anachungulia anamchungulia mtu ambaye anamuweza.
Oh.
Yaani anamchungulia mtu anayemweza. Huyu dada yuko vizuri, si ndio mkeo? Huyu ndio mkeo, yuko vizuri.
Nenda ndani.
Yuko vizuri.
Nenda ndani.
Wewe nenda ndani.
Wewe na nenda ndani kimbaumbau, mkeo lakini.
Eh, huyu ndo mke wangu.
Sikia, huyu kama unamlisha vizuri. Chips yai lisikauke.
Ah, tepe lile.
Ehe, yani ile chips zege lakini isikauke sana.
Okay.
Mfano unakomaa ndani ya miezi unamkataa.
Miwili.
Mwili wake unamkataa.
Ah?
Alafu sasa unaingia zako gym. Unakuwa unakula push up kwenye ndevu kama huyu. Kwenye ndevu.
Ah, hivi.
Ukila push up unatengeneza na mkono.
Bodi hiyo.
Lakini sema wewe, yani mtu akitokea haraka haraka akikuangalia, anaweza kushirikisha mambo ya msingi sana.
Ndio.
Lakini kumbe hamna mtu mjinga kama wewe.
Kwa nini?
Wewe ujioni?
Ni mjinga.
Anamtukana
Eti.
Yaani hata vitu unavyoongea, yani unajua alivyokuja hapa, mimi nikajua yes kuna mtu kaja hapa tunaweza tukazungumza kikao.
mtu, anamtukana mtu.
Kumbe kwenye familia kumbe hata wapumbavu wanakuwa wana vitambi.
Ah.
Wananyoa low cut kama nini.
Kwa tushauri ujinga hapa eh?
Akushauri wewe na huyu wote wajinga kwa sababu mwenyewe ndio alikuwa na support ya kuchungulia pale.
Wewe hakuna mtu anaweza kuchungulia eneo la wazi kama hili bwana, naye jiongeza cha upumbavu bwana. Hamna mtu anaweza kuchungulia hapa.
Basi mimi nashukuru bwana ndugu yangu.
Wewe usijali, mimi nakaa hivi.
Umetetea sana hivi.
Mimi nakaa hivi bondeni eh. Mimi nashabikia Yanga, wewe unashabikia timu gani?
Yanga.
Wananchi.
Wananchi.
Wajinga walikuwa wanasema kwamba oh, wanamsajili alafu anacheza kwetu, acheze tena kwao.
Basi sawa jirani.
Haina jina jirani. Wewe una Azam TV? Una Azam TV?
Mimi nitakuja kwako.
Ah, sawa.
Haina noma. Na ndani siingie akaniua.
Sawa.